Hata pale ambapo niliishi na mtu ambaye au watu ambao walikuwa wagumu, bado japokuwa wakati fulani nilikata tamaa. Wakati fulani nilisema mimi naondoka. Lakini mwishoni nikasema sasa naondoka naenda wapi? Sasa nilisema sikujafukuzwa nyumbani, sijafukuzwa nyumbani kupo na sijafukuzwa. Sasa kwa nini nahangaika hapa? Mwisho mwisho nikasema hapana, nabaki tuendelee kupambana. Na ndio maana nimeweza kuvuka mpaka miaka hii 25. Kwa hiyo changamoto zipo. Mimi niwaambie tu vijana kwamba kimsingi hakuna maisha rahisi. Kila maisha yana changamoto zake. Cha maana tu ni kubaki na msimamo na kujua kwa nini nimekuwa kuhani, kwa nini nimekuwa misionari, na napaswa kufanya nini na nifike wapi. Kwa sababu fikiria, ningekatiza katikati leo tusingeongea haya na nisingesema haya na ingeishia vitu, ingeishia. Lakini kwa sababu basi nimepambana kwa nguvu ya Mungu nimefika. Na niseme kweli kama Paulo alivyosema, kwa neema ya Mungu, ni kwa neema ya Mungu. So changamoto zilikuwa nyingi ndani ya jumuiya na nje ya jumuiya. Na aseme tu sio nje sana, ndani. Tatizo ni ndani. Lakini basi tumevuka. Nikijua kwamba ndani kuna tatizo najipanga ili niweze kupambana na yale ambayo yanaweza kutokea.
Asante sana baba. Shambani mwa Bwana kuna mavuno mengi, lakini watendakazi ni wachache. Muombeni Bwana wa mavuno aongeze watendakazi katika shamba lake. Kuna changamoto ya kupungua kwa miito ndani ya kanisa. Pengine kwa uelewa wako na kwa uzoefu wako wa miaka 25 ya upadri, ni kitu gani ambacho kinahitajika kuongezewa nguvu zaidi ili kuongeza miito ndani ya kanisa?
Kimsingi mimi naona kwamba vijana wanaokuja kwenye miito wajitathmini na wapate kibali cha Mungu kwamba kweli wewe njoo kwenye wito huu, wewe nenda kwenye wito ule. Inaonekana vijana wanakuja na malengo yao tofauti na lile lengo la utumishi ndani ya kanisa. Kwa hiyo wakija na malengo yao tofauti, wanapofika sasa wakaona maisha halisi wanapokuwa ndani, wanakata tamaa. Wanaona kwamba hawatafikia kile ambacho walifikiri kwamba wangeweza kufikia. Mimi nasema waje na nia madhubuti, na nia sahihi. Nia sahihi, sio ya kupata vitu, sio ya kupata maisha fulani. Waje na nia moja ya kumtumikia Mungu. Hivyo vitu na mambo mengine yatakuja kama matokeo ya utumishi wa mwema ndani ya kanisa. Na hiyo ndio ilikuwa principle yangu, kwamba nitamtumikia Mungu, vitakuja. Kwa hiyo waje na nia moja tu ya kumtumikia nani? Mungu. Lakini maandiko yamesema mtapata mara 100. Sasa naona hilo lengo ni kama linawekwa pembeni. Na labda kwa hiki pengine sitaeleweka sana, lakini inaonekana vijana wengine wanakuja kwa kuona huku labda ni rahisi, lakini si rahisi kama unavyofikiria. Sio mahali pa kukimbilia kwamba ni chaguo tofauti au ni chaguo la unafuu. Ndio maana waje na malengo sahihi na nia madhubuti. Tunasema ile correct, ninasema nini? Nia sahihi. Basi niweke hivyo, nia sahihi. Wakija na hiyo nia sahihi, chochote kitakachotokea wanaweza kuhimili. Lakini wakija na nia mbili, hamna. Wakiikosa wataanza kuwa na mahangaiko na stress na nini. Baadaye anaanza kuingia kwenye ulevi, anaanza kuingia mambo mengine, baadaye anaona maisha yafai, baadaye anawatangazia watu maisha yafai, lakini ni yeye chanzo. Na ndio maana pia mara nyingi kijana anapotolewa anasingizia huko alikotoka, lakini ni yeye. Ni yeye. Kwa mfano kwenye shirika letu mtu hatolewi hivi hivi, ni yeye. Kwa hiyo ajitathmini yeye na aseme yeye, asisingizie mtu yoyote, yoyote kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, vijana wafanye bidii, waje na nia thabiti, nia thabiti ya kumtumikia Mungu, sio nia mbili au wakitegemea kupata kitu fulani. Hapana, haya ni makosa. Hata Yesu alipowaita wanafunzi wake alimwambia Petro, nifuate. Hakumbembeleza wala nini, na wala kumwambia unaenda kufuata hiki na hiki na hiki. Mpaka wakati fulani Petro akamuuliza, sisi tuliacha tutapata nini? Alimjibu. Lakini na sisi hivyo hivyo. Tena bahati nzuri leo tumesoma somo la Nabii Yeremia, sura ya kwanza kitabu cha Nabii Yeremia, wito wa Yeremia. Aliitwa katika mazingira magumu, lakini Mungu alimhakikishia uwepo wake katika ule utume na amefanya vizuri. Japokuwa alikuwa na upinzani mkubwa, lakini Mungu alimhakikishia ulinzi na ni nabii ambaye alifanya mambo makubwa katika Israeli wakati ule. Kwa hiyo nawaambia vijana waje wakiwa na ukomavu, wasije kama ni wito side, yani wito wa pembeni kwamba nimeshinda hii ngoja nijaribu. Sio swala la kujaribu. Wasikie sauti ya Mungu kutoka wapi? Moyoni, kutoka moyoni, na akili ikubali, watekeleze.
Asante sana baba. Kuna changamoto moja ya baadhi ya wazazi, japo si wote, ambao mara kadhaa wamekuwa wakijitokeza na kuwachagulia watoto wao wito.
Ndio.
Unakuta pengine labda mzazi alitamani kuwa dokta, lakini ndoto yake hakutimiza. Lakini baada ya kuwa na kijana wake au mtoto wake, anatamani ile ndoto badala ya kuitimiza yeye, ile ndoto itimie kupitia mtoto wake. Hii changamoto katika kukuza na kuongeza miito, pengine ni kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya kwenye jamii yetu au kwa waumini wa kanisa kuondokana na hii tatizo la kuwachagulia watoto wito?
Wito wangu mimi au rai yangu mimi kwa wazazi ni hii moja ya kwanza. Kwanza walee watoto vizuri katika maadili na katika njia ipasayo, maandiko yanavyotuambia. Wamlee mtoto vizuri tangu mtoto akiwa tumboni, amezaliwa, miaka ile, miezi ile ya mwanzo, mwaka ile ya mwanzo, shule ya awali, shule ya msingi, shule ya sekondari, chuo na kadhalika. Wamlee mtoto vizuri. Wakishamlea mtoto mzuri, wakimpa malezi mazuri, baadaye wampe mtoto uhuru wa kuchagua na utendaji katika maisha au wito katika maisha. Wazazi tu wasaidie kwamba hapa mwanangu umechagua kitu kizuri, au hicho ulichochagua ninavyokuona wewe hutaweza, lakini tumuombe Mungu. Sasa kosa la wazazi wengi wa nyakati hizi wanataka watoto wachukue kazi zao. Kwa mfano, baba aliye daktari anataka mtoto wake awe daktari au mwalimu au sijui makenika au sijui rubani au sijui nini. Yaani anataka mtoto fulani, kitu ambacho sio kibaya, lakini wasije wakasahau kwamba kuna miito mitakatifu, kuna miito ya upade, utawa wa kike na utawa wa kiume. Wakiona mtoto anaelekea huko, wampe sapoti. Kuna changamoto nyingine ya wazazi kuwalazimisha watoto kuoa au kuolewa. Wanasahau kwamba hata Mungu anataka watumishi ndani ya kanisa Katoliki, anataka watumishi. Kwa hiyo hii imeleta kikwazo sana kwa watu vijana wengi kupoteza wito kwa sababu ya wazazi wao kuwang'ang'anizia kwa kigezo kwamba waache uzazi au waendeleze kizazi. Bahati mbaya na mifano mingine ambayo wazazi wengine waliotamani hayo waliishia kuweka mikono kichwani, kwa sababu wale watoto ni kweli walifanya hivyo, lakini waliishia kuondoka na kuachia wake wazazi wao. Kwa hiyo hata kile ambacho mzazi alitegemea kwamba angekipata kwa mtoto wake kwa kuoa hakukipata. Wengine waliishia kufa, wengine waliishia kuhangaika tu katika maisha. Hivi nafikiri wazazi wangewasaidia watoto wao kukua vizuri. Wakishakuwa vizuri, wawaulize watoto wao, unataka kuwa nani? Unataka kuwa nani? Unataka kuwa nani? Unataka kuwa nani? Na mzazi si anafahamu watoto wake, aone kwamba hicho ulichochagua kwako nakiona ni sawa. Inawezekana pia mzazi anaona kitu fulani kwa mtoto pia si sahihi, anaweza kuona kwa muono wa kibinadamu. Akishafanya hivyo awasaidie watoto. Kitu kingine pia, wazazi wasali kuwaombea watoto wao wachague miito inayowafaa. Sio inawafaa wazazi, inayoendana na watoto kadri Mungu alivyowapa wazazi. Hicho. Na baba asishinikize, kwamba mtoto lazima uende hivi, lazima usome masomo haya. Aache huru, baba abaki kutoa mwongozo. Na mimi nafikiri mtoto akienda kwa mwongozo wa baba, akijua kwamba baba ameridhia, baba anafurahia mimi kusoma hiki kitu, na mtoto anafurahia, mtoto atafanya vizuri shuleni. Vinginevyo hata kwenye maisha ya wito wa upadre, kama mtoto analazimishwa atakuja kufanya kihoja. So si ni baba mwambie ende, lakini huku ndani hayupo. Kwa hiyo nafikiri swala la malezi, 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 wazazi wafuate watoto, wawalee watoto, wawaombee watoto. Baba apige magoti, afanye novena, afunge ili kuwaelekeza watoto katika miito iliyo sahihi. Iwe ni wito wa kwetu sisi mapadre wa misionari, iwe ni watawa wa kike wa kiume, iwe ni wito wa ndoa, wazazi wasali, wasiwalazimishe watoto kwenye miito fulani.
Asante sana baba. Tubaki hapo hapo kwenye changamoto ya malezi kwa watoto. Siku moja kuna mama mmoja hivi akawa alikuwa anasimulia, akasema yeye ni mwalimu. Siku moja akawa amewapa wanafunzi kazi ya kuandika, andika kile kitu ambacho unakipenda ili mzazi wako akufanyie.
Okay.
Yule mtoto mmoja akaandika akasema, mimi kwenye daftari lake akaandika, mimi natamani niwe TV nyumbani. Mwalimu wakati anasahisha akakuta hayo maandishi.
Ilibidi amuite ofisini kumuuliza, kwa nini unapenda kuwa TV nyumbani? Akasema, nyumbani kwetu wazazi wangu wako bize, wakirudi nyumbani hawana muda na mimi, wako bize kuangalia TV badala ya kushughulika na mimi. Hawajui nimesomaje shuleni, nimerudije shuleni, naishije. Wao wako bize na TV. Kwa hiyo natamani niwe TV ili kusudi na mimi wawe bize na mimi. Kuna changamoto ya baadhi ya wazazi. Ni kweli kuna utafutaji wa riziki, lakini kuna kipindi ambacho inafika wazazi wanakuwa bize zaidi katika utafutaji na kusahau majukumu ya kimalezi ndani ya familia. Hii imekuwa ni changamoto ambayo imepelekea matatizo kuwa mengi, unyanyasaji, watoto kutekwa, watoto kupata madhara, wadada wa kazi. Pengine kanisa liweke msisitizo kwenye nini ili kuondoa hili tatizo la malezi katika familia.
Asante sana, umeuliza swali ambalo kweli ni mtambuka katika enzi zetu hizi, katika muda huu. Ukisoma kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 inaeleza mahusiano ya wazazi na watoto yaweje. Na kama mzazi anafahamu vizuri hicho kilichoandikwa hapo kwamba mtoto awe namna hii kwa baba na mama, wazazi wawe namna hii kwa watoto, wangeenda vizuri. Sasa kutokana na huo mfano uliotoa, ni kweli kuna mwelekeo mkubwa wa wazazi wengi wa nyakati hizi kuwaachia watoto wao malezi kwenye mikono ya watu wengine. Na kwa sababu hiyo wale watoto hawaundwi kutokana na kile ambacho mzazi anacho, ambacho anataka amwambukize mtoto kizuri. Kwa hiyo watoto wanajifunza kwa watu wengine. Na sishangae kwa mfano mtoto amepelekwa shuleni, mama au baba anaenda kumtembelea, anakuja na mtoto wa kazi, awe na wa kiume au wa kike, mtoto anamkimbilia mtoto wa kazi zaidi kuliko mzazi. Kwa nini? Kwa sababu mtoto yule ana mazoea zaidi na wale watoto wa kazi kuliko mzazi.
Watoto wa kazi.
Sasa hiyo si picha nzuri. Lakini kitu kingine pia, wazazi wanapaswa kuwa na muda na watoto wao. Sawa, wataenda kuhangaika huko kutafuta riziki na kadhalika, lakini ikifika jioni wasibaki tena kwenye kioo. Na ndio maana mtoto yule akasema, yani mimi niwe TV kusudi wawe busy na mimi pia, ambayo ilikuwa ni logic kubwa sana. Kumbe sasa wito wangu, wazazi wawe na muda na watoto wao, waulize maswali shuleni, umepata, umeishije, changamoto, kuna shida yoyote, mazingira hapa nyumbani, unapoenda shuleni umefanyiwa chochote. Na ni kweli, kwa sababu watoto wanapofanyiwa mambo mabaya ni kwa sababu wazazi wanakuja kugundua mwishoni, kwa sababu hawafuatilii. Hakuna follow up ya mtoto. Hata darasani umesoma hujasoma, mzazi hatajui kwamba nimemlipia mtoto ada, uniform, madaftari, hiyo is okay. Akishatoa hiyo anaona amemaliza kazi. Lakini kwenye malezi sio. Mtoto asikie sauti ya baba, mtoto asikie sauti ya mama, watoto wawasikie watoto wenzao. Hiyo mchanganyiko huo, na wawe nakula pamoja, amone baba anakula, mama anakula, baba na mama wakicheka pamoja, wanaangalia sijui wanasali pamoja na kadhalika. Sasa familia zilizobaki kufanya hayo siku hizi ni chache mno. Kwa hiyo sishangai haya matukio yakizidi, na mtoto mpaka aje agundulika amefanyiwa kitu kibaya, labda mzazi aje aulize au mtoto atamke mwenyewe mbele. Na mfano mmoja wa mtoto ambaye alifanyiwa kitu kibaya na mtoto wa hapo nyumbani. Yule mtoto bahati nzuri alikuwa na ujasiri wa kumwambia baba yake, baba fulani amenifanyia hivi. Ndio baba alijua, lakini mtoto alishaharibiwa. Ndio tatizo hilo sasa la wazazi kutofuatilia hatua kwa hatua, watoto wameenda shule au hawajaenda, wamesoma au hawajasoma, wamefanya chochote au hawajasoma, wakiwa nyumbani wanafanya assignment hawafanyi, wanafanya kazi za nyumbani hawafanyi. Sasa shida nyingine pia, watoto wakishatoka shuleni nao wanakaa kwenye TV. Au baba unakuta baba au mama amenunulia watoto simu. Ni kitu ambacho ni kibaya kwa watoto. Simu hizi wanapewa mno mapema, na ndio maana watoto wa siku hizi wanafahamu mambo makubwa kuliko wakati wetu sisi tunakuwa. Kuliko kwa sababu gani? Wazazi wameruhusu hayo. Mzazi anaona kwamba anampa mtoto zawadi simu, anafikiri zawadi kubwa ya kumuinua. Kumbe ni zawadi ya kumuua, ya kumharibu kimaadili, kiimani, kijamii, yani kila kitu anamharibu. Vinginevyo amuelimishe mtoto matumizi ya simu, matumizi ya television, matumizi ya hizo mitandao yote ya kijamii. Baadaye akishaona ameelewa ndio ampe, kwa sababu ni mtoto, atakuwa siku moja atamwacha. Kwa hiyo mnafikiria wazazi wawe na muda na watoto, halafu wawahi kurudi nyumbani. Ni kweli kuna utafutaji, lakini huo utafutaji Unakufaa nini baadaye unasikia mtoto amejeruhiwa, mtoto amefanyiwa hiki. Baadaye unaishia kukasirika na kutaka kuua mtu. Lakini kitu ambacho wazazi wangeweza kuzuia mapema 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 kabisa. Kitu kingine pia, wazazi wasiwe wakali sana kwa watoto. Wawe na yale malezi ya kimapendo. Ili mtoto ajenge ujasiri wa kuongea na baba, ujasiri wa kuongea na mama, ujasiri wa kuongea na dada na kaka. Kwa sababu mtoto akipata kitu chochote kule nje, kama ana ujasiri wa kuongea, kama anaona baba ni rafiki, mama ni rafiki, akija atakisema. Akiona baba ni mkali, akija amekunja ndita, haongei na mtu, yuko busy kwenye simu au kwenye TV, hamwambii kitu. Akiona mama hivyo hivyo, kwa hiyo anakufa nacho. Baadaye unaona mtoto anaondoka, anaanza kuingia kwenye ulevi na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu hajapata mahali pa kueleza yale alionayo au yale alikutana nayo huko nje. Kwa hiyo nafikiri changamoto, wazazi wakae na watoto, wajue watoto wanaelekea wapi. Kingine pia ambacho mara nyingi nasisitiza hata kwa vijana wetu hapa chuoni, wawajulishe wazazi wao marafiki. Hii ni changamoto sana. Watoto wanaficha marafiki zao, baba sijue. Na hata yule rafiki anamwambia baba sijue, mama sijue, hiyo kuisha kazi. Lakini mimi naona ni nzuri baba afahamu marafiki wa watoto. Wawe huru kuja nyumbani, wakae, baba wafahamu, mama wafahamu, ili chochote kikitokea kuna mahali pa kufanya rejea. Lakini angalia siku hizi watoto wanajitahidi kuficha. Tena na hizi simu ndio balaa kabisa. Tutakutana mahali fulani, sijui nini, njia ya simu, wala andiki barua tena. Siku hizi hamna kuandika barua, simu tu tunaona mtoto anaondoka taratibu, kumbe anaenda kwenye appointment. Na mzazi bahati mbaya haulizi unaenda wapi. Sisi zamani tulilelewa, ukitoka sema, ukirudi ripoti kwamba umerudi. Na ndivyo tulivyokuwa kabisa. Tuliona baba kwamba ni dikteta, lakini malezi yake yametusaidia kutoa taarifa, kusema unaenda wapi, na iwe ni hapo unaenda, urudi mapema, tuje tusali pamoja, tule pamoja. Sisi marehemu baba yangu alitufundisha tusali pamoja, kwanza tunasali pamoja, then baada ya kusali tunakula pamoja, then tunaenda kupumzika. Hivyo hivyo, na mwisho kuja nyumbani saa 12. Saa 12 jioni, na yeye sio kama anaagiza nyie, na yeye yumo. Sasa wazazi wa siku hizi wana command, yeye haji, anataka watoto waje mapema. Hakuna hicho kitu siku hizi. Na huu uhuru wa malezi ni mbaya sana. Wito wangu, wazazi wakae na watoto, wawafahamu watoto wao, hata wafanye mahusiano na walimu pia, jinsi ya mwenendo wa watoto wao. Zamani sisi tulikabidhiwa, wazazi wetu walikabidhi kwa walimu. Unaenda shuleni, mwalimu fulani anakabidhiwa huyu, anaambiwa mwalimu akikosea chapa viboko, akiniletea taarifa nyumbani na mimi naongeza. Tulikomaa hivyo. Angalia siku hizi hamna. Hamna. Wazazi wanadekeza watoto, wanadekeza, wanadekeza. Matokeo yake ni hayo. Anakuja kuambiwa mtoto ni mwizi au mtoto ni mhuni, anasema mtoto wangu ni mzuri. Hamna, mzuri akiwa hapa nyumbani, lakini akitoka huko hamna. Kwa hiyo wazazi wawe na mahusiano mazuri na watoto na kujenga seme uaminifu kwa watoto pia, na matendo ya wazazi yawafundishe watoto, kwa sababu wazazi wanafanya matendo mengine magumu mabaya, alafu mara nyingine mbele ya watoto. Unatarajia watoto watafanya nini? Hamna. Kwa mfano kugombana na watoto, kugombana na mama au baba anagombana na mama au kinyume chake mbele ya watoto, unatarajia watoto watafanya nini? Ndio hivyo. Kwa hiyo wazazi, mimi niseme watoto wakiharibika, wazazi mbegu mbaya wamepanda kwa watoto. Ndio.
Asante sana mtazamaji wa Precious Blood TV. Kama ni kwanza unatazama, ni kipindi maalum kabisa kuelekea jubilei ya miaka 25 ya Padre Chrysogoni, ambaye ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Francisco Xaveri, Chuo Kikuu cha Dodoma. Tunafahamu na tunaendelea kufahamu mengi kuhusiana na safari ya wito wake, ambapo anaelekea kufanya jubilei ya miaka 25 ya upadre. Tuzungumzie baba, changamoto ya kuporomoka kwa imani. Kumekuwa na ongezeko la madhehebu, lakini pia kumekuwa na ongezeko la wachungaji, kumekuwa ongezeko la makasisi, lakini pia waumini wetu hao hao sisi waumini tumekuwa tukitangatanga kutafuta makanisa. Mara leo utanikuta kwa kanisa hili nikinunua maji, kesho utanikuta kwenye kanisa hili nikitafuta udongo. Kuna kitu gani ambacho kinapaswa kufanyika Ili kuwakomaza hawa watu kusimama au kutetea zile imani zao ambazo wako nazo na kuondoa hii migogoro ya kutangatanga, kesho upo kwenye kanisa hili, kesho kutwa hili. Pengine nini changamoto ambayo inapelekea waumini kuhangaika hangaika kutafuta makanisa?
Nianze na sisi wachungaji, viongozi, sisi mapadri. Pengine sisi hatujafundisha sana kuhusu imani Katoliki. Yaani katika msingi wa ile sala ya Nasadiki ambayo imebeba mafundisho ya kanisa, mafundisho makuu ya kanisa Katoliki. Pengine hatujawaelezea watu sana kwa nini nifanye hivi, kwa nini nifanye hivi, kwa nini nienende hivi. Hilo la kwanza. La pili, pengine hatujawafundisha watu vizuri maandiko matakatifu, kwamba tuyatumie katika msingi huu kusudi yale mahangaiko yetu yana majibu yote katika maandiko matakatifu. Hatujawaelekeza watu. Lakini kingine, maisha yetu pia. Na mimi nigeukie upande wa waumini pia, ni wao pia labda pamoja na sisi misingi, wana misingi mibovu. Lakini hata kama ukiwa na misingi mibovu, ni mtu ahangaike kusema kwa nini mimi niko hivi? Nitafute sababu ya mimi kuwa hivi ili nirudi kwenye line, kwenye njia ambayo inapaswa kupita kusudi niweze kufanikiwa na nisitange tange. Na kitu kingine pia ni kutokuwa na imani, imani iliyo thabiti. Yaani ni imani ambayo haikuwa na misingi mizuri, mizizi. Na leo kwenye Injili tumezungumza juu ya mpanzi. Mpanzi alitoka akapanda, mbegu zikaanguka katika maeneo tofauti tofauti. Na kweli namna ya watu wetu kupokea ziko tofauti tofauti kwa sababu pia ya utofauti wetu. Lakini kimsingi tunapaswa kubaki na imani kwa Kristo. Sisi makuhani, sisi makasisi, kwanza sisi tuoneshe njia, tuwatangulie watu, tuwafundishe watu ukweli. Tukishafundisha watu ukweli na matokeo ya ukweli waone kwanza kwenye maisha yetu, kwenye matendo yetu, basi bila shaka watafuata na wataamini. Lakini pia tuwe na nafasi na watu. Pengine wakati mwingine tunahangaika sana na mambo ya kijamii ambayo sawa ni sehemu ya maisha ya watu, lakini tunaacha roho. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa ana shida, hapati mtu wa kumwambia, labda ni paroko au msaidizi au basi yeyote ndani ya kanisa, hana muda wa kusikiliza watu. Unategemea yule mtu atafanya nini? Lazima ataenda mahali unapomsikiliza. Kwa hiyo nafikiri pengine sisi mapadri tuwe na nafasi zaidi ya kukaa na watu. Na ni kweli watu wanataka tuwasikilize. Watu wanataka tuwe na muda nao. Hayo mengine yote tutayapata baada ya kukaa na watu. Na mimi naona uchungaji uliotukuka ni ule ambao mtu anatafuta nafasi na kukaa na kondoo wake, kuwasikiliza, kuwaelekeza, kujua changamoto zao, kuwasaidia. Akimpa dozi hii ikakataa, anampa dozi nyingine ikakataa, anafanya hivi, kufunga nao, kusali nao, kufanya hivi, mambo yataenda. Angalau mimi nina ujuzi na nina uzoefu na nina ushuhuda wa mambo hayo kwamba wale wote ambao niliwasaidia kwa kukaa nao muda mrefu, kwa kuongea nao, kwa kuwaelekeza, wametoka. Hakuna hata mmoja alisema nimeshindwa au yale uliniambia yote zero, hakuna. Kwa nini? Kwa sababu nilichukua nafasi nikakaa nao. Pengine hiyo tunakosa sana. Tunahangaika na vitu vingine ambavyo pengine hata sio wito. Sio wito. Lakini upande wa pili wa waamini pia wajenge uaminifu kwa Kristo kwanza wao wenyewe. Ile nguvu yao ya ubatizo wajue kwamba ni nguvu kubwa ambayo inawasaidia kuvuka vizingiti vyote ambavyo kama hawatavivuka ndio wataanza kutawanyika huku na huku, kutangatanga huku na huku na huku. Kwa hiyo wakiishi pia ubatizo wao, ule msingi wa Ukristo wetu ubatizo, wakiishi yale masharti ya ubatizo na ile mnamkataa shetani na mambo yake yote na fari zake zote, ile ambayo tunarudia kila tunapoadhimisha sakramenti ya ubatizo au tuna ile siku ya Jumamosi Kuu kwenye misa ya kesha, tungeweza kufuata hayo, kusingekuwa na sababu ya kutangatanga kwenda huku kwenda huku. Kusikiliza neno is okay, lakini lile neno linatafsiriwa namna gani? Shida yangu ni hiyo. So unaweza kwenda kwenye mihadhara huko, lakini tafsiri ya neno unakuta ni tofauti kabisa. Na mtu anachukua ile tafsiri anaileta kwenye grupu kwa mfano. Unakuta kwenye grupu anaandika kile alichosikiliza, unasema hii sio. Kwa hiyo kuna haja ya watu wetu pia kubaki Wakatoliki na kufuata yale misingi. Mimi daima nasema sisi Wakatoliki tuna silaha zote za kupambana na adui. Tuna hazina zote njema za kuishi ufuasi wetu mpaka tufike mbinguni. Lakini wangapi wanaotambua? Hamna. Na mara nyingi natoa mfano Kwamba kuna wakati ule ilizuka kile kikombe cha babu. Watu waliacha kikombe cha damu ya Kristo madhabahuni, wakaenda kikombe cha babu. Walikufa, walipona, Mungu anajua. Sasa unaona kitu cha namna hiyo. Sisi tuna maji ya baraka, tuna watakatifu, tuna misalaba, tuna visakramenti vingi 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 ambavyo ni msaada mkubwa kiroho. Lakini watu wanaacha vile, wanaenda kwenye vitu vingine. Kwa hiyo naona kama kuna shida ya uelewa, lakini kikubwa imani. Kumbe sisi mapadi tufundishe imani Katoliki. Watu watembee katika misingi ya imani Katoliki. Alafu tuwafundishe watu kama tunaona wana misingi mibovu, tuwasaidie kutoka kwenye misingi mibovu. Kwa sababu kama mtu akiwa na misingi mibovu hata hangaike namna gani huko juu, hawezi kusonga mbele, hawezi. Kwa hiyo tuwasaidie watu kutoka kwenye misingi mibovu waje kwa Kristo kuhani mkuu. Basi. Vinginevyo hakutakuwa na mabadiliko, watakuwa wanapata mafanikio ya muda mfupi kwa sababu wana misingi mibovu.
Asante sana baba, nikushukuru sana kwa mengi ambayo tumeweza kuyafahamu kuhusiana na safari ya wito wako, lakini pia tumegusia safari ya malezi kwa vijana, tumegusia pia malezi katika familia. Wito wako sasa kwa jamii, kanisa, katika kuadhimisha jubilei yako ya miaka 25, ni kitu gani ambacho pengine unatamani ufikishe huu ujumbe kwa jamii yetu na kanisa letu kwa ujumla?
Kwa kweli, kutokana na hali ya hewa ilivyo sasa hivi, ujumbe wangu mkubwa kwa watu wote wa Mungu, watu wote wenye sura na mfano wa Mungu, sio Wakatoliki tu, kwamba turudi kwa Mungu, tubaki kwa Mungu, tubaki njia kuu. Tulipo sasa hivi na haya mambo yanayotokea ni kwa sababu watu wamemwacha Mungu. Watu wamethamini zaidi material things, vitu zaidi kuliko kukaa kwa Mungu. Wameamini vitu vingine na mali zaidi kuliko kumwamini Mungu ambaye ndio mwenye hayo yote. Kwa hiyo wito wangu, watu warudi kwa Mungu, watu wawe na nafasi na Mungu. Ibada kwa bidii. Ni kweli makanisa yanajaa, lakini wana ibada? Wana ibada, ni kweli wanasali? Mbona wakishatoka makanisani wanaenda kwenye mambo mengine ambayo sio ibada? Hayana muunganiko na kile walichokipata wapi? Kanisani. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto ya kuishi ukweli wa maisha ya kimungu. Hiyo sana sana, kwa sababu tusipofanya hivyo tutatekwa na watu wengine. Kingine, watu wamwamini Kristo ambaye ni Emanueli, ni Mungu pamoja nasi, na Mungu alisema tumsikie yeye. Sasa watu wanaamini watu wengine wanaokuja kwa jina la Yesu kuliko Yesu mwenyewe. Na ndio maana bahati mbaya kizazi sasa hivi kinapenda miujiza zaidi. Lakini Yesu sio muujiza tu, Yesu ana mambo mengi. Hiyo mara nyingi nasema hivyo. Kwa hiyo tumtizame Kristo kama wa yote, sio kwenye point ya muujiza tu, ni wa yote. Na ndivyo Yesu anataka tumtizame. Yesu anataka tumtizame kama utulivu, kama uzima, kama njia, kama ukweli, kama mwalimu, kama kiongozi, kama mfariji, kama yote anataka tumtizame. Na mimi naomba watu wamtizame Yesu katika hiyo. Hayo mambo mengine yote yatakuja. Hata mambo ya utajiri, hata mambo ya mafanikio, tukikaa kwa Mungu. Mungu si ndio tajiri mwenyewe? Unaona Yesu alikufa kama maskini ili tuwe nini? Matajiri. Isaya anaongea vizuri. Sasa tunamwacha Yesu, tunategemea tunakuwa tajiri wa namna gani? Na ndio maana wanaopata utajiri nje ya Yesu hawadumu. Ila wanaopata utajiri ndani ya Yesu wanadumu. Kuna haja ya watu kuamini ya kwamba kwa Mungu tutafanikiwa. Bahati mbaya, hasa vijana wa nyakati hizi wanafikiri kufanikiwa kwa haraka mpaka waende kwa waganga wa kienyeji. Hawaamini kwamba Mungu anatoa. Na vijana wengine wanasema Mungu anachelewa bwana. Mimi nawaambia Mungu hachelewi. Mungu anatoa kwa wakati wake. Na hiyo watu waamini kwamba wakati wa Mungu ukifika vyote vitatolewa na utashangaa kile ambacho Mungu ametoa. Bahati nzuri Mungu akitoa yeye sasa hakuna anayekivuruga. Hakuna anayekirudisha nyuma, hakuna anayekinyonya, hakuna anayekitupia udongo, hakuna anayekiharibu. Na Mungu mwenyewe ndiye atakilinda kwa sababu yeye ndiye ametoa. Kwa hiyo wito wangu, watu warudi kwa Mungu. Kwenye ibada wafanye ibada ya kweli. Kwenye sala wasali kweli. Kwenye vikundi vya kitume wawe kwenye vikundi vya vitume kweli. Sio waingie kwenye vikundi vya kitume kama kujifunika. Lakini kuna watu wengine wanaingia kwenye vyama vya kitume kama kujifunika, lakini ndani ni watu tofauti. Sasa watu waishi maisha ya ukweli, wamtumikie Mungu wa kweli kwa matendo ya kweli. Mimi ninaposema hivyo sio kama watu sio dhaifu. Watu ni dhaifu, lakini Mungu ni zaidi ya udhaifu wao. Huruma ya Mungu ni zaidi ya udhaifu wao. Kwa hiyo watu wakikaa kwa Mungu, wakiwa na nafasi na Mungu, wakisali kwa kumaanisha kusali, dunia itabadilika. Dunia Itabadilika kuliko kukaa na kupiga kelele fulani anafanya hivi, fulani anafanya hivi, fulani anafanya hivi, haitasaidia. Ni kubaki kwa hiyo wote tukirudi kwa Mungu, tukibaki njia kuu, tutafanikiwa.
Asante sana baba, mimi ni kushukuru sana kwa mengi ambayo tumepata mang'amuzi kuhusiana na safari yako ya wito, lakini pia nikusihi wewe mtazamaji tushiriki pamoja tarehe 28 Jumapili hii ambapo baba yetu ataadhimisha jubilei yake ya miaka 25. Adhimisho la misa takatifu litafanyika katika kitivo cha informatics hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo tushiriki pamoja, misa takatifu itaanza saa 4 kamili asubuhi. Karibu sana ili tuweze kuwa pamoja katika kumuunga mkono katika jubilei yake ya miaka 25. Mimi nikushukuru sana baba na nikutakie kila la heri katika kuadhimisha jubilei hii ya miaka 25. Si safari ndogo, ni safari ngumu yenye changamoto nyingi sana. Kuna milima, kuna mabonde, lakini umeweza kuhimili na kufikia miaka 25 ya ukuhani. Moja kwa moja mimi nikaribisha baba uweze kutufungia kwa sala.
Shukrani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu, asante kwa ajili ya mazungumzo tuliyofanya, ambaye naamini Mwenyezi Mungu yatawajenga, yatawatia watu nguvu, na hasa vijana ambao wana bado wapo safarini katika safari ya wito huu mtakatifu, wito wa misionari upadre. Mwenyezi Mungu ubariki siku hii ya leo, ubariki na tarehe 28 pia, ili wote wanaosafiri kwa ajili ya tukio hilo basi wafike salama, na neema yako na nguvu yako zituongoze sote ili tufanikiwe. Na kwa ajili ya vyombo vya habari pia, Mwenyezi Mungu vikaweze kuwafikia wengi zaidi, na kupitia kazi ya vyombo vya habari basi injili isonge mbele na watu wakugeukie wewe Mungu, watu waongoke, watu wabadilike, watu wakurudie wewe Mungu, na watu daima wafanye mapenzi yako. Mwenyezi Mungu tubariki sana, na Mtakatifu Gaspari na Mtakatifu Francisco Xaveri awe nasi katika safari yetu ya maisha. Kama wao walivyofikia hitimisho na kuwa watakatifu, na sisi tunaelekea huko huko. Mungu mtakatifu, kwa maombezi yao utusaidie, bila kusahau maombezi maalum ya Mama Bikira Maria, mama wa damu azizi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuwa nasi na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Precious Blood TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kupata tone hili la upendo na kushiriki na watu wengine. Asante na bye bye.